Jina la Bwana libarikiwe sana. Wokovu unaweza ukafananisha kama mtu vile akitaka alivyokaribia yani kipindi anachooa eiza anachoolewa, ndivyo naweza nikalinganisha kuwekea tu kopi, yani manake mambo ya mwili yana kopi kwenye mambo ya rohoni. Unajua, ukitoka kuoa unasema sijui nilichelewa wapi, na ndio maana wadada wanasema yani mimi nikija kuingia kwenye ndoa nitakuwa nanunua ndoo ya mafuta, debe la mchele, mahindi yanakuwa huko, kwa sababu ameingia hajajua yaliyomo ndani. Safari inaanza kule mbele sasa. Hata shamba kulifungua mwanzoni linakuwa na utisho, linastawi, gharama kuendelea. Na ndio maana hata mtu akitoka kuokoka kuna neema fulani anapewa ya kuonyeshwa, ya kutembelewa, ya kuwa karibu na Mungu. Yaani hadi anaweza kuona kana kwamba sijui kwa nini nilikuwa naolewa. Ni kama yule mume ni kama mlima kwake, ni kama ghasia kwake. Yaani ukikaribia tu kwenye malengo hayo, sasa shughuli inakuja kule mbele. Na Yesu anachozungumza hapa ni kule mbele. Hakuna gari linaloanguka stendi, hiyo ajali haiko. Gari lolote linaloanguka ni mbele ya safari. Ndio unasikia Kitonga gari limeanguka, sijui linakimbia wapi, limepata ajali, sijui wapi, lakini sijawahi kusikia gari limepata ajali stendi. Maana yake tunaongea mambo ya kiroho. Mwanzo hauna shida, shida ni mwisho. Amen. Wanafunzi wa Yesu wakawa wanamuuliza, wakati Yesu amewatokea ghafla kwa habari ya nyakati za mwisho, anawahubiria habari njema. Wanafunzi wanamuonyesha majengo Yesu. Yesu akaona vile wanavyoviona sivyo vitakavyodumu. Wakasema, tazama Yerusalemu ilivyojengwa, ilivyopambwa, magorofa yamepanda juu, mji unameremeta, watu wanaishi maisha wanayoyataka. Yesu akasema, siku inakuja halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitaangushwa. Maana yake yeye ndo tingatinga mwenyewe, yeye ndo greda mwenyewe. Akija broko zenu zote hizi, inakuja safisha safisha, inakuja bomoa bomoa, inakuja haribu haribu. Anakuja simba wa kabila la Yuda. Kikawashangaza ndani ya mioyo yao. Akasema, haya munayoyaona halitasalia jiwe juu ya jiwe. Inakuja siku. Wakamuuliza lini? Akasema, mtu asiwadanganye, asiwepo mwenye kutoa unabii kwa ajili ya siku ya kuja kwangu. Hata awe malaika msisadiki. Kuja kwangu ni fumbo. Nitasubiri watu wamelala, aidha nitataka watu wako kanisani, aidha nitakuja wakati watu wako kwenye magari. Haijulikani muda wa kuja kwake.
Amina.
Akasema mtu asiwadanganye. Akaongeza kusema taifa litapigana na taifa, lakini hizo ni ishara tu, ila sio siku ya kuja kwake. Akasema taifa litapigana na taifa, na kabila na kabila, ndugu na ndugu, nchi na nchi. Kutakuwa na vita na matetemeko, penye matetemeko na kutakuwa na njaa. Amen. Anasema na kwa sababu ya kuongezeka maasi. Hey. Hapo ndo penye shughuli hapo.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Amina.
Hata ya maisha yanaonekana ni mazuri machoni pa watu, Yesu akiyachunguza na yaona ndani yake kuna maasi. Haleluya. Akisema na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Sikia, sio upendo wa kumpenda mama yako, anazungumza upendo wa kumpenda aliye juu. Shughuli za dunia zimewazunguka watu. Shughuli za dunia zimewazunguka watu. Vichwa vya watu havifanyi kazi, vina mawazo mengi. Chanzo masumbufu ya maisha haya. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Watu watashindwa kutafuta Mungu, watatafuta pesa. Watashindwa kutafuta Mungu, watatafuta vitu vya dunia. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Wakati mnaona ni maendeleo, mbingu zinaona ni maasi. Si mmeona saizi kitu kinachoendelea? Majuzi juzi wamewatangazia maparachichi yana hela, hamjakaa sawa. Saizi kahawa ndo ina hela kuliko maparachichi. Kwa hiyo mtu anaenda kukata maparachichi, anarudi kwenye kahawa. Yaani shetani atakuwa anakizorotesha hiki kinashuka chini, anakiinua hiki. Yaani lengo aondoke na watu.
Amen.
Watu hawajakaa sawa, wamekata mipaina, wamesema mipaina ina hela. Wamepanda, wamepanda, shetani ameleta tena ile liki. Wamepanda, wanashangaa yenyewe ndio ina hela kuliko mipaina. Yuko kufyeka tena mipaina. Amepanda miaka, imekaa miaka 5, hauwezi kupasuliwa mbao. Yaani shetani anataka hadi awahangaishe, mufike kwenye pepo la tamaa, awayumbishe, musiwe na mwelekeo wa kimungu. Ndio maana yuko kuyumbisha. Saa hizi wamesema maparachichi, maparachichi imegeuka ndani ya dakika moja. Hakuna soko kubwa saizi kama la kahawa. Mtu anaenda kung'oa tena migomba. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, yani kwa sababu ya kupenda mambo ya dunia, upendo wa wengi utapoa. Mwelekeo wa kiroho umepotea kwa sababu ya kupenda pesa. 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 Mtaniambia kitakachoingia saizi. Atasubiri mmekata migomba, mmepunguza, mmepanda kahawa. Mkisha panda, mwingine anaondoka na hela ya kahawa, mwingine ndo anakutangazia tena. Jamani, kuna soko, sijui kuna vitu gani vimeletwa saizi, lakini lengo ni kwamba shetani anataka wachanganye watu, aondoke na watu. Haleluya.
Amen.
Usione watu wanakonda huku, anaenda anafungua shamba. Wamama ndo usiseme, wanatangatanga. Anasema pengine nifanye hili ili nifanikiwe katika hili. Yesu anasema lakini mwenye kuvumilia hata mwisho. Uvumilivu anaosema, anazungumza uvumilivu kutunza kiroho, uvumilivu kumpenda Mungu, uvumilivu kutunza tabia, uvumilivu kutembea na wokovu halisi. Ukimpata mtu leo katika watu 10,000 utamkuta mmoja aidha zero. Biblia ikisema watakuwa wenye kupenda fedha, Yesu alikuwa anaongea na kanisa, hakuongea na wapagani. Utamweleza mke wa mwenzio nini? Si umweleze ambaye umemuoa. Ndio Yesu akaongea kwa kanisa alilolioa. Hakuzungumza kwa wapagani waliokataa. Aliongea kwa watu wake. Biblia hii sio ya wapagani. Ndio maana watu wengi sana wanasema, unajua mahubiri haya yalitakiwa ahubiriage wapagani. Wapagani wananihusu nini? Watanisaidia nini?
Wana miungu yao.
Na Mungu wao. Ndio maana hata ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari kuanzia wa kwanza, Biblia inasema na watu watakuwa wenye kujipenda. Moja, siku za mwisho. Namba 2, wenye kupenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Namba 3, namba 4, namba 5, wenye kujivuna, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasiopenda kutenda mema, siku za mwisho. Ndio maana makanisani tumejaa tu harambee harambee, alafu anasema tunamshukuru Mungu kwa kweli ametenda muujiza. Mungekuwepo kipindi cha Yesu, nyie mlikuwa wa kutandikwa. Ile ni biashara kama biashara zingine. Yaani kanisa limepigwa upofu, halijui linaenda wapi. Harambee hazikutakiwa ndani ya kanisa. Ni upendo wa kupoa. Kanisa limepoa. Kanisa limepotea. Kanisa la kwanza lilifanya mambo kwa hiari, kwa moyo wa kupenda. Kanisa la saizi linafanya mambo kwa njia za ujanja. Na ndio maana saizi watu wamepata njia. Ukiharibika huku najua utapokelewa huku. Ukiharibika huku najua utapokelewa huku. Wewe unafikiri kupokelewa kwa njia hiyo ndio kupona? Mpendeni Yesu ili mupate kupona. Tuko kwenye nyakati za mwisho. Kubali kutubu. Kubali kutubu. Upendo. Hali hizo mnatia huruma ni kwa sababu upendo wa kumpenda Mungu umepotea. Angalia wamama wanavyotafuta hela za Malindi. Angalia wamama wanavyotafuta hela. Na saa hizi mambo yamebadilika, ndio maana ndoa zinasumbua. Zamani mtoa bajeti alikuwa ni baba, saa hizi mtoa bajeti ni mama. Kwa nini ndoa zisivunjike? Baada ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Upendo wa kumpenda Yesu, upendo wa kumtafuta aliye juu. Mtumikie Yesu kwenye nyakati za mwisho ili mbingu ikukumbuke. Aliongea maneno haya alipotoka kwenye maonyo hayo, akasema, lakini ole wao wenye mimba, ole wao wenye mimba, ole wao wenye mimba. Na mimba aliyoisema, aliisema mimba ya dhambi. Akasema ole wao wenye mimba na ole wao wanyonyeshao, maana siku hiyo sio siku ya kicheko, ni siku ya kilio. Nyenyuka mpende Yesu, nyenyuka mtumikie Yesu. Ni nyakati za mwisho. Okoa nafsi yako. Iko ahadi njema aliyotuahidia Yesu wa Nazareti. Amka na kumtafuta aliye juu. Hatutaenda kuulizwa mavazi huko, hatutaulizwa majengo huko. Utaenda kubanwa kwenye tabia za maisha yako. Uliishije duniani? Ulitembeaje duniani? Ulitambaa namna gani duniani? Tunakwenda kwenye mkaguzi wa tabia, acha wakaguzi wa mili ya nje. Tunakwenda kwenye ukaguzi wa tabia, ukashinde pale pale, ukashinde utakapoingia kwenye chumba cha chamber court ambacho utakutana na mmoja tu ambaye ni wakili simba wa kabila la Yuda. Ukashinda utakapoingia kwenye chumba cha kipano ambacho hakina msamaha, ambacho hakina huruma, ambacho hakina rushwa, ambacho hakina kujieleza. Ukashinda utakapoingia kwenye chumba kile. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Amina.
Hawajaelewa watu. Neno likisema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayepona.
Amina.
Ndio maana yake. Ndio maana saizi zimebaki hadithi.
Makanisani watu wanafanya tu mambo ya kucheka cheka cheka cheka. Huko tunakokwenda ukashinde kwenye rock up. Utakapoingia kwenye chumba kile ambacho kikata roho inaingia nafsi, sio mwili, nafsi. Mtumikie Yesu kwenye siku za maisha yako. Ondoka kwenye hali uliyokuwa nayo, jihurumie nafsi yako. Kama kuna ahadi ambazo Yesu amewaahidia watu za zamani, sio mashamba wala sio majengo wala sio magari. Kama ikaliko ahadi ya kuingia rahani mwake, basi asiwepo mwenye kukosa, asiwepo mwenye kukosa. Mtumikie Yesu kwenye kipindi cha zamu yako. Na kama mama uliachika ukaenda kuolewa, rudi nyumbani kwako, rudi. Ni kipindi cha kurudi, rudi, rudi. Unasema mtumishi, nitapokelewaje? Hata usipopokelewa, rudi, rudi, rudi. Kama wewe ni mwanaume, rudi. Huyu aliyevamia ndoa isiyo ya kwake atajua atakakoenda. Rudi nyumbani kwako, rudi, rudi, rudi nyumbani, rudi, rudi. Ni wakati wa kurejea, si wakati wa kuendelea na wakati na matatizo. Rudi, rudi nyumbani, rudi. Ni wakati wa kurudi. Maana makanisa saizi yamerahisisha, wanakuambia kwani mlifunga harusi na huyo mwanaume? Ukisema hapana, nakuambia wala usiwe na wasiwasi, piga magoti hapa. Watakuongoza sala ya toba, watakuombea, watasema endelea, uwe na amani. Rudi mwanangu, rudi. Kijana rudi. Mabinti rudi. Wababa rudi. Rejea nyumbani kwenye ramani ya neno. Rudi nyumbani. Kuna kipindi fulani, kuna mchungaji mmoja alimfumania mke wake. Kweli makosa yako kwa mke, lakini baraza la wazee likakaa, wakasema kwa sababu amefumaniwa unaruhusiwa kumuacha. Haya, tunakubaliana na hilo. Ehe, la pili wakasema tafuta unayemtaka. Yule mchungaji akatafuta mwanamke. Yani nataka nikueleze ukweli ukusaidie kwenye safari yako. Maaskofu wakajipiga kifua, tumesema sisi, tumesema sisi oa. Alafu amesimama mbele, anayepinga nani? Mimi nikawaeleza neno moja, nikasema wala haina shida mkiingia mbinguni wakati Mungu hayuko. Wakasema we kijana una kiburi, kwa nini hautii ya kwetu? Nikasema nikishindwa kutii ya Yesu, nikishindwa kutii ya Yesu, nikishindwa, sieri nirudi kwenye upagani. Maana nataka nisimame kwenye neno. Upendo umepoa. Ndio maana watu wanafanya wanavyotaka. Wakafunganisha, walipofunganisha akaendelea na huyu mwanamke. Tumekaa wiki mbili, nikawa naelekea maeneo hayo kwenda kufanya mkutano. Wachungaji walikuwepo wengi pale. Bwana Yesu asifiwe, amen. Bwana Yesu asifiwe, amen. Nikafika kwake akasema Bwana Yesu asifiwe, nikasema kwenda huko pumbavu we. Yaani ni kitu kigumu. Ni sawa na vile mnavyotoa rushwa mnapokuwa kwenye magari. Ile ni rushwa. Akapiga simu kwa viongozi wake, akasema Godi amesema kwenda huko. Wakasema kwani ulikuwa mnampa Bwana Yesu asifiwe yule? Yule ni mkali, hiyo wala ni sisi tu tulikuhurumia. Ukweli ulikosea. Unaona watu ujanja wao.
Wanasema ni sisi tulikuhurumia, ukweli ulikosea. Mimi nakueleza, wanadamu watakusaidia unapotaabika na kwenda kuoa mwanamke mwingine, ili ukishaoa watu wanasema ili ulitakiwa uvumilie. Watu hawa ni wa Mungu, hawa watu sio watu wa watu, hawa ni wa Mungu, wanageuka. Uvumilivu. Wao hujaona waimbaji wanavyoachika na kuolewa tena? Au nafikiri kuimba ndio kiroho? Siku moja nilikuwa naongea na Bahati Bukuku, anasema unajua dhehebu fulani wameniruhusu. Nikasema kaolewe kama wamekuruhusu, nenda. Ah, kaka unajua mimi aliniacha. Sasa nifanyeje mimi? Kwani mimi ni Mungu? Nimesema nenda. Umeona nimekukataza? Akakua akarudi nyuma. Naongea ili watu ambao mna taraka hapa, naomba mniachie hapa hapa taraka. Yaani ambao mna taraka kule mahakamani, mniletee hivyo vikaratasi. Mniletee hapa hizo taraka. Utapita njia gani mama? Kwa kwenda kugo warukutisumika kumwanya kwa kwenda njira jeriku. Na kama mmechoka kwenye ndoa, kwa nini usingeingia? Aliyekutuma kuingia nani? Vumilia. Baki hapo hapo. Hautahukumiwa kwa sababu haukuolewa. Utahukumiwa kwa sababu uliolewa alafu uliachika. Nani aolewe na uchafu wako uliouacha? Eti umeoa mwanamke alafu unamwacha, nani aende kuoa uchafu wako? Naomba nikueleze ukweli. Wewe bana kwenye uvumilivu. Na hili ndio pepo linalosumbua. Si Tanzania, si Ulaya. Wazungu wana mikataba ya miezi 2 kuishi. Wakikuta wamemaliza miezi 2 wanasema tuongeze tena mwaka. Wakiwa nimeshindikana wanasema haya tuachane sasa. Tafuta wako wako na tafuta wako wangu. Wanaishi kwa mkataba. Hatutawasikia wanaoliasi neno, tutamsikia aliyeliagiza neno. Tena kama umeokoka, ukija kuonekana mahakamani wewe, hey, hey, hey. Ukishindwa upande wa Yesu kupata msaada, kwanza hivi wote ambao mumeachika alafu mnaishi hey, hey. Babo mlipakugakinia makanisa ngate firabu. Mimi nakueleza, mimi ningekuwa na kanisa, subiri, nadhani ningebaki na viti kanisani. Hatutatembea na uokovu wa upumbavu. Maana unapoachika wewe ni mpumbavu. Unapoenda kuolewa tena wewe ni mpumbavu. Inaonekana hata dishi la akili limeyumba. Neno uvumilivu, alikuwa anaongea na kanisa, atakayevumilia hata mwisho. Ukikuta mtu amemwacha mwanamke, ameoa mwingine, ameweka harusi, na wewe ukienda kushabikia na kuleta zawadi, ukiingia mbinguni wewe kuingia monkibusi.
Sawa sawa. Umeuga uovu.
Ndio mko kusababisha dhambi iendelee.
Unachochea.
Watu wangejifunza. Kaka yako akimwacha mwanamke huyo akioa mwingine, yule sio wifi, vile ni kahaba. Kama kweli kuna tunda la upendo ndani ya mioyo yenu la kumpenda Yesu.
Na wokovu, mtasimama na hili jina. Kama kuna nguvu ya upendo, upendo unajulikana penye hatari, upendo unajulikana penye madhara. Simama na neno, Mwokozi akusaidie. Nyakati tunazoishi sio nyakati rafiki. Atakayevumilia. Anayehubiri injili kwa uaminifu, atakayevumilia. Umeanza maombi vizuri, atakayevumilia. Penye uvumilivu, penye uvumilivu. Kuna dada mmoja ni mwimbaji maarufu sana kwenye nchi yetu hii, ni maarufu. Ameondoka kwa mume wake, ni mchungaji, ameenda kuolewa na mchungaji, akiwemo na mtoto wa baba hapa, akilishabikia lile jambo, akiwemo na mtoto wake. Na tero ngamubukie kumwanya. Pengine kama ni chooni. Eti Mungu akubariki, ameanza kazi pamoja na nyie njema, amalize pamoja na nyie, awatie nguvu, kwa sababu hii kazi, hizi hela, hela, hela. Semenye siene kuno siafumire. Waangalia hata ambavyo watu wanaharibika saa hizi. Mchungaji ukimletea mifuko ya sukari na huku mezini inongwa jira kujisemania taratibu. Yaani inaisha huku unaona. Ukisema baba, mbona iko hivi na hivi, anasema tulia, mimi ndio mwenye maono hapa. Mungu aliniweka hapa. Tulia. Unino para alile, Rwanda rulile tayari. Watu wangempenda Mungu, wajiachie. Kwani ndoa zingesumbua ndoa? Ndoa si zinasumbua kutokana na kwamba hata kichwa chako tu chenyewe kinaonekana cha kusumbuliwa. Eti mimi nakonda, mke wangu ananisumbua. Sio sina ndugu jeti siangazi. Nihangaike na safari ya kwenda mbinguni, nihangaike na mwanamke? Hamjaokoka. Ukiokoka, Yesu pekee ndiye mume namba moja. Yesu pekee ndiye Bwana namba moja. Yesu pekee ndo aliyekuumba namba moja. Acheni mchezo nyie. Mwanaume amekukuta umeoga, umependeza. Acheni mchezo. Ndio mambo ya kukonda kama hayo. Hujampenda Yesu kisawasawa. Yeyote aliyejiachia, yeyote anayetembea na Yesu, wewe usifanye mchezo wewe. Usifanye mchezo. Wote mliookoka, kawaambieni na majirani zenu, mkaseme mtumishi God amesema hivi, ukiwa na talaka mkononi, kachome yaishi.
Sawa sawa.
Tusije tukapelekana sehemu mbaya.
Uwe na amani.
Ili uwe na amani. Kule mbele njia haipitiki. Hakuna aliyekupa huyo mwanaume, bali ingine jijongo.
Ulichagua.
Kilichofeli ni tunda la upendo. Upendo ukikosekana, maasi yanajitokeza. Ukipenda chochote, utakifia, utakigharamia. Watu hawajaokoka, ndio maana wanaishi hivyo. Ukiamua yote yanawezekana. Aliyejua akusaidie. Hata huyu binti tulikuwa tumekaa pamoja tukiwa mimi, yeye na Bahati. Akasema, "Sasa kaka, kama mambo ndo hivi." Nikasema, "Unaniuliza mimi, uliulize neno." Ha. Keta kusaka oni. Gunyandile, wewe liangalie neno limekueleza nini?
Limeandikwaje?
Limeandikwaje? Mpende Yesu. Amina. Akusaidie kwenye siku za maisha yako, ili upate kupona kwenye ziwa la moto. Simba wa Yuda awasaidie. Naomba usimame.
Unaposimama nimesema niachie taraka hapa, naomba hapa. Wewe ni pendo, wapende watu. Asante Simba wa Yuda, wasaidie watu wako waliolisikia neno na kulitendea kazi. Hakuna atakayeenda kinyume na mapenzi yako. Kila mwenye mwili amesikia na kutukuza Simba wa kabila la Yuda. Katika jina la Yesu, neema ya Mungu iwe juu yako, mbingu zikukumbuke. Yesu akusaidie kwenye ndoa yako, akusaidie kwenye ubinti wako, akusaidie, ayatetee maisha yako, akuokoe kwenye kizazi kilichoharibika, akutunze kwenye gharika ya ziwa la moto, akuepushe na madhara ya mauti, akuepushe na madhara ya kupotea. Aliyejua kupa neema, usikubali kutenda dhambi, usikubali kuachika, usikubali kuacha, kubali kutembea na Yesu. Ukiingia usitoke, ukiingia usitoke, na ndilo neno la Bwana. Ukiingia umeingia, kutoka ni dhambi. Jitunze kwenye ndoa zenu, jitunze na waume zenu, jitunze na wake zenu, jitunze kwenye nyakati za mwisho. Msipotelewe na mbingu. Ni bora mkapotelewa na vitu vya mwili kuliko kupotelewa na uzima wa mji ule. Yesu awakumbuke, Yesu awasaidie, Yesu awatetee. Ni ombi langu, aliyejua wakumbuke kwenye ndoa zenu, ageuze pepo la usumbufu, pepo la kusumbuliwa, pepo la usumbufu. Yesu awasaidie, Yesu awakumbuke, awaponye, awaokoe kwenye mauti, awaokoe kwenye maangamizo. Nafuta roho ya mauti, nafuta roho ya magonjwa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ponya ndoa za watu hawa, ponya watoto wao, ponya waume zao, ponya wake zao. Asante kwa neno hili, utukuzwe mwana wa Adamu. Wote tuseme amen.